Usijaribu.
Wewe usiniguze mimi, kaa tu hapo. Kaa hivyo, hakuna shida. So, kuna mtu alikuja kama mama ya Shee huku. Ongeza sana kwa safari. Habari?
Nzuri sana.
Naona kama umeamua kuja na mke wako daktari, tulikuita wewe peke yako. Tulitaka tusaidie, sio kuja na mke wako daktari.
Na huyu si mke wangu.
I'm sorry. Huyu ni nani?
Huyu ni mamake Shee.
Mamake Shee.
Mm.
Daktari, naomba Naomba kwa heshima yako.
Kwani wewe nikuulize? Ngoja. Wewe mambo na daktari wapi na wapi?
Wewe tulia kwanza daktari. Naomba sana uchukue.
Mambo na daktari wapi na wapi?
Naomba kwa heshima yako. Kalia hiki. What's up my good people? I hope mko fiti. This is HK na leo tuko ndani ya mjengo. Tuko kwa mjengo ama tuko wapi hapa?
Ah, zizi mjengo gani?
Hapa sio mjengo.
Ah, zizi hapa si mjengo.
Tuko ndani ya Ital. Nasikianga watu wanaongea lugha kama hizo. Hi.
Hi.
You are good. Na leo mbona mnakaa mmenuniana? Kwani by the way guys, ndo nikuja hapa ni daktari. Before niendelee, salamu za hawa ngojeni kwanza nitawapea. Nilikuwa nimewaambia kwa previous video, Doka aliniambia nikae na hawa watu wawili niwabangaishe. Niongeongee na hao hivi niwachimbe chimbe. Na unajua nini watu wangu? Niliwashika. Watu waliongea, wakaongea, hata ukiniangalia na macho ya kando na kuona. Daktari aliniambia niwazubaishe. Wakaongea, wakaongea, wakaongea. Waliongea kila kitu. Kama kuna yenye ilibaki, daktari anasema mambo yote. Daktari is coming. In the next like 5 minutes. Hii kuniangalia unaniangalia hii. Utakuwa unanifanyia hivi.
Nani mimi?
Wewe Watu wangu, wacha kwanza niweke hii mic ndio.
Siwezi.
Unasema nini? Kwanza wewe chukua hii mic.
Weka, lakini siwezi.
Aya. So, watu wangu, watu wa power. Sisi hatuwezi kuishiwa power. Tunapata power. Power, power. Mambo vipi?
Sawa, ungekuwa msanii.
Na kwanga msanii?
Sawa.
HK the artist, Bongo artist number 1 in North Africa.
In what?
In North Africa.
Not.
Not North, not Africa, North, not.
Sawa.
You are good lakini? You go by which name?
Kate.
Kate. Okay.
Julius.
Julius. Watu wangu, story bado ni ile ya Shee. Yule wa Saudia. Mambo ikaenda ikaenda, leo daktari anakuja. Mimi sitaki kuongea mingi kwa sababu doctor is coming. Lakini before afike, acha kunikata macho bro. Si unipige yaishe. Mimi unanikatia katia macho, anakaa ananiangalia hivi. Wewe unitishi bana. Mimi niko na daktari.
Unajua hadi nashangaa unasema daktari mgani by the way?
Lakini mbona unakaa una
Juu hata hatukupanga kitu kama hiyo ya mambo na daktari.
Kwani mimi nilikuwa napanga na nyinyi nini? Mimi hatukuwa
Kwa nyinyi ama yeye?
Ngoja kwanza, nyinyi mmenuniana nini? Mimi najua mahali mmetoana. Guys, mimi nimepigia huyu nikapigia huyu wakuje. Wanakuja wakiwa wamenuna. Tulileta last time wakicheka. Kitawaramba tu. Kuna vitu na
Tukicheka, nani alikuwa anacheka?
Alikuwa anacheka.
Wewe ndo ulikuwa unacheka na yeye, mimi sikuwa nacheka.
Mimi ndo nilikuwa nacheka na yeye.
Wewe ndo ulikuwa unacheka.
Mniruke venye mnataka. Lakini
Sema tulikuwa tuna mimi usiniweke tulikuwa. Sasa ni wewe na yeye ndo mlikuwa mnacheka.
Wewe, sisi tulikuwa tunacheka, mbona tucheki saa hii?
Tunakuja sijui na nani.
Hakuna mtu.
Unasema sijui unakuja na nani?
Daktari anakuja.
Na wapea tu dakika kidogo na mtaanza kucheka tu najua.
Guys,
Juu nakujua vizuri.
Tutaanza kucheka na yeye.
Si tayari ushaanza.
My good people, jamaa ananionea. Mimi sijui shida yako ni. Mimi nafanya tu kufanya kitu yenye nafaa. Wewe kama ngoja kwanza hata before tuende mbali, before doc afike. Kabla daktari afike, huyu daktari watakuwa ni wapetu anaitwa Daktari Mwanga. Yaani yeye ni Mwanga. Hivi tu mnaficha ficha hapa mnatuona sisi wafala. Wallahi we are not falas.
Wa ng'ombe ama
Daktari wa watu, ng'ombe.
Wa watu wanakuja kukudunga sindano.
Sio kunidunga sindano, anaweza kukudunga wewe na wewe sindano.
Mimi niko sawa mimi.
Nyinyi ni wagonjwa.
Wagonjwa wa mimi nimefanya nini?
Najua kwa almost kufika. Director sijui simu yangu iko wapi, lakini I wanted to confirm but niko sure yuko mbali kwa sababu ndio tuanze video ameniambia anza. Nitakuwa nafika hapo chini ya dakika 10. Tumebakisha kama dakika 2 hivi kufika dakika 10. Kuna kitu yoyote ya Shee yenye wewe unajua? Okay, by the way, yeye alikubali kuja side yangu. Mimi sijakataa. Lakini bado niko na dukuduku. Mbona ulikubali haraka hivyo? Kuna kitu yoyote yenye uko nayo ya Shee umekatalia mahali?
Mimi sina. Kuna kitu alinitumia kwangu.
Nakuuliza mara ya pili, kunayo?
Hakunitumia pesa, si nilimjua juzi kwa airport. Sasa ananitumia pesa saa ngapi?
Okay. Na wewe ulikuwa unamjua Shee?
No.
Au kuwa unamjua?
No.
Leo msema kweli anakuja. Kuna kitu yoyote ya Shee yenye mmeficha? Mliniambia ati niyo nyumba tu. Are you sure?
Tumeficha.
Mimi na nani?
Okay, kuna kitu yote umeficha?
Hakuna kitu nimeficha.
Watu wangu, mimi nimetaka niwaulize ndio in case kinaumana niwatetee, lakini wamesema hakuna.
Wewe huwezi kuwa wakili wa mtu wewe.
Wakili. Mimi sio wakili.
Unasema kutetea.
Kwanza hadi nashangaa anasema atatutetea. Sema utamtetea, si eti utatutetea. Mimi usiniache.
Wewe unaona siwezi kukutetea wewe.
Unamleta kwangu mbona?
Juu nawajua.
Watujua aje?
Unatujulia.
Eh?
Haya, ah. Daktari ndio anakuja. My good people. Hey, doctor is coming.
Usisimame uruke basi.
Doctor is coming. Unaona ule mtu anakuja huko. Doctor. Doctor amefika. Huyu ni daktari nambari 1 dunia mzima. Daktari, jambo.
Jambo.
Upo shwari kabisa?
Uko shwari.
Asante sana kwa kufika. Napongeza sana kwa safari. Habari?
Nzuri sana.
Naona kama umeamua kuja na mke wako daktari, tulikuita wewe peke yako. Tulitaka tusaidie, sio kuja na mke wako daktari.
Na huyu si mke wangu.
I'm sorry. Huyu ni nani?
Huyu ni mamake Shee.
Mamake Shee.
Mm.
Daktari, naomba naomba kwa heshima yako.
Kwani wewe nikuulize? Ngoja. Wewe mambo na daktari wapi na wapi?
Wewe tulia kwanza daktari.
Ha?
Naomba sana uchukue hiki.
Mambo na daktari wapi na wapi?
Naomba kwa heshima yako kalia hii kiti. Wewe tulia. Tulia. Karibu, karibu sana.
Hata Eriwa amekaa mbali na mimi.
Kaa hapa. Watu wangu, nasemaje? Ulisema daktari akuje na daktari amefika. Mimi hata sitaki kupoteza muda. Hii siku ni ya doctor. Hello my beautiful people. I am very proud we have our doctor. Hii mic yangu nachukua tu ukiniangalia na roho mbaya. Daktari, naomba nikuwekee hii. Ndio ukiongea watu wasikie unasema nini. Nipe mic yangu. Wewe unataka kutoroka na mic yangu.
Wewe nawe ni kama hadi una supporting kila mtu akienda tayari uko huko kule kwa sijui daktari. Mbona uko huko? Mbona mara ya kwanza ulikuwa kwa Shee. Ya pili wakuja kwa sister yake. Tena yani hata una mpango.
Mtu mwenye anakuja mimi na flow na yeye. Si hata ulete mtu wako ni msupport.
Sasa mtu gani? Sina mtu mimi.
So daktari, kabla tuende mbali, hapa kuna mtu anaitwa Kate. Huyu Kate ni bibi ya huyu anaitwa,
Ah, bibi. Unakumbuka unasahau alikuwa na maembe wewe.
Maembe.
lakini bado watu wao walikuwa wake.
Na good kwa kusema nilikuwa wake. Thank you.
So anaitwa Kate, alikuwa bibi ya huyu, lakini bibi ya huyu. Huyu anaitwa Julius.
Sikuwa bibi yake hakuwa ameni.
Julius ndo alikuwa ndo ule kijana.
Sasa mbona hukumwambia before akuja unamwambia saa hii?
Daktari anajua, anafanya kumkumbusha tu. Kuna watu wanataka kuona.
Hakuna mambo na umkumbushe nini?
Daktari, si hujui huyu ni Julius?
Mbona
Daktari anawajua kama amekuja. Aya, sikia. Wewe ni nani?
Mama Shee.
Mama Shee, unajua Shee?
Ngoja.
sasa kwani ako na mama wangapi?
Ngoja, kwani uko na mama wangapi?
Mimi sijui, hata mimi sijui.
Sasa hujui na umekuwa
Na ndo amewaleta.
Mimi sijawaleta. Daktari amekuja kivyake. Daktari alikuwa akuje.
Aha.
Na amekuja.
Ulisema aje? Niliongea na daktari.
na ulileta mama Shee, kwani huyo wako mama Shee?
Wewe mwenye nilileta alikuwa mama ya Shee. Daktari ameleta mama ya Shee.
Na huyu pia ni mama Shee.
I don't know.
Eh.
Kwa hivyo sasa uko na mama Shee wako na huyo ako na mama Shee wake.
Daktari is here. Daktari. Huyu si huyu ni daktari, ongea vizuri.
Ah, wewe bana daktari ako ndapi sasa?
Huyu Shaigongo. Wewe unajua watu wangu, huyu kijana
Yaani mbona unasupporting kila maana unashangaa unamsupport, yaani kila mtu akija mpaka umsupport. Na unashangaa wewe nawe.
si ati namsupport.
Ah.
Mimi watu wangu, si unipige basi, unipige. Unipige. Nipige.
Sasa uko na kiburi juu uko na daktari, si ndio?
Mbona hujatoa mguu hapa, si unipige.
Sina haraka kupiga.
Unitishi bwana. Hey, mimi usiniletee kitu. Daktari. Sasa nini?
Tujaongea.
Nini?
Waangalia tu.
Niliwaambia mrudishe vitu za wenyewe.
Ulituambia.
Niliwaambia.
Ulimwambia.
Daktari, tueleweshe hapa kidogo. Hawa watu wananikoroga. Kuna mtu juzi wakati nilikuwa natafuta Shee, siku nilikuja Mombasa kukuona. Utaelezewa, daktari atawaelezea ni wa wapi na anafanya kazi gani na gani, atapatikana lini na wapi, atawaeleza.
Ulikuwa unatafuta Shee lini? Ulikuwa unatafuta Shee lini?
Eh?
Hey.
Nimesema nilikuwa natafuta Shee.
Hey, hey, hey.
Oi, unasikia, you see?
Watu wangu, kwani hao watu wananiwekea maneno kwa mdomo?
You see? Ah ah. Hakuna. Nani hajasikia?
Umetoka kusema tu sasa kuna tafuta Shee Mombasa.
Nilikuwa natafuta daktari. Nilienda kukutana na daktari Mombasa. Wewe cheka.
Wewe uko na mambo na huyo Shee haki ya Mungu eti nini? Ulikuwa si ushasema sasa ulikuwa unamtafuta Shee?
Mimi niko na mambo na Shee. Oh, si ndio nimekumbuka watu wangu, nilikuwa nasahau. Nilikuwa natafuta Shee akuje tufuatilie mambo yake imefika wapi.
Mimi nimesahau.
Shee hakupatikana. Sio nilikuwa nimesahau, nimekumbuka sasa.
Oh, sawa.
Sasa hakuna.
Nini ingine umesahau? Oh, tuendelee.
Nimesahau wewe ni bibi yake.
Sasa nyinyi ni mabibi.
Hebu amka uende sasa.
Ah, mimi siendi, daktari ako hapa, mimi usiniguze.
Sasa mimi nimekuwa bibi yake saa ngapi? Na unakumbuka aliacha na maembe. Na unasahau maembe.
Maembe yako lakini si alikuwa anakula mpaka apple.
Ndio anakula?
So nikitafuta Shee watu wangu, Shee akakosekana. Mimi nikasema hapa kitaumana. Nikafikiria labda ameabductiwa na huyu jamaa. Nikafikiri ni abductor.
Nani huyo?
Sijasema wewe ni abductor.
Barabara.
Nilifikiria wewe ni abductor. Hata umesema? Subaru boy amekuita hivyo. Kumbe unakuanga, kumbe unakuanga na Subaru.
Sasa nimesema saa ngapi?
Ama Subaru ni nini?
Tayari ushaenda saidi yake. Nakuona.
So watu wangu, nikaenda Mombasa nikakutana na daktari. Nikamwambia daktari story yote mzima, akaniambia atanisaidia, but haikuwa rahisi. Daktari, kwanza nashukuru sana kwa kufika.
Asante.
Najua naongea mingi kwa sababu
Oh, huyu ndio mwenye ulikuwa umeenda kuona baharini.
yes, sio baharini, nilienda
Baharini.
Sasa amesema alikuwa anaenda kuona Shee. Alikuwa anaenda kuona Shee,
Baharini.
si kuenda kuona Shee.
anaenda kumtafuta.
Alikuwa anashikwa bahari.
Si kuenda kuona Shee.
Alikuwa anashikwa bahari.
Nyinyi mnapiga makofi ya nini sasa? Nyinyi mrudishe mali ya wenyewe, acha kupiga makofi hapo.
Silimwona Shee. After Shee amepotea, kumbe hadi ndio umempoteza.
Ati mimi
Abductor.
Ako wapi?
nimemabduct.
Fika.
Nimemabduct. Unajua mnapiga kelele hata hamna heshima.
Heshima gani? Kwana?
Unaona wewe, unaona kama huyu ni kijana yenu mdogo. Wala ananiangalia na kama choka moja.
Rada.
Vipi?
Amuniwezi, amuniwezi. Amwe.
Jana tutakupatia adabu.
Ati emwe.
Amuniwezi.
Kwani unakuwa?
Nini inaendelea hapa?
Watu wangu, wewe kaa kaa hivyo kwanza. Daktari, sasa mama Shee ako hapa. Mimi hata nimechanganyikiwa kidogo kwa sababu hata ni vizuri alikuwa anasumbua amenyamaza kwanza.
Nini inaendelea?
Uliza daktari, ndio huyo kando yako hapo.
Nini inaendelea?
Najua ongea tu. Niko hapa. Anakaa mtu amechanganyikiwa ni kama amekula mafi. Ama utulii leo.
Tutu.
Leo utulii.
Niko sawa.
Kwa
Niko fiti. Hata ukileta nani niko fiti.
unajiona kweli.
Utajua hujui kwani nini? Sijioni vipi? Siuoni wala sina kuangalia. Ama hadi waamini kana jiona.
Tunapanga mambo ya mali ya Shee. Wewe hata wewe ni useless.
Mali ya Shee.
So daktari, wewe ngoja niongee na daktari.
Yes.
Nyamaza.
Na sasa asiniguze tena by the way.
Simwambie mimi unaniambia.
Kijana tulia.
Tuli jaribu.
Wewe usiniguze mimi, kaa tu hapo. Kaa hivyo hakuna shida. So kuna mtu alikuja kama mama ya Shee huku. Na ilikuja hapa nimetafuta yeye nikamkosa, akaniambia oh, sijui nitaongea na mama yake, sijui atakuja. Tukaenda kwa ile nyumba yenye ulikuwa umeniambia. Lakini kuna kitu mimi sikuelewa. Hiyo nyumba watu wakapanga mambo, wakapanga mambo tukiwa na mama ya Shee. Sasa daktari tena umenichanganya, umekuja na mama ya Shee. Nani niamini gani?
Huyo mama hakuwa mama yake Shee. Huyu ndio mama ambaye amemzaa, ndio nimemleta. Alikuwa tu mama mlezi. Mama ya Shee ndio nimekuja naye saa hii.
Hapa.
So haya.
Oh, huyu ndo.
Yeah.
Aya.
Director, sijui simu yangu iko wapi. Director, niangalie simu yangu. Saidia simu yako niangalie kitu. Unakaa na naomba simu na si uninyime. Naomba, naomba.
Nikunyime.
Yeah. Hadi anakubebea simu.
Ni yangu,
Ni yake nimeomba my friend. Ai?
Kwani ako na simu ngapi? Sasa hiyo muangalia kuna simu ngapi?
Nyinyi sasa mnaniuliza, siulize ndio.
Pesa ni zako ama ni zangu?
Oh, sawa.
Pesa ni za Shee.
Eh? Huwezi kutuma kwa akaunti yangu.
Kuna kitu nataka kuangalia. Nataka tu ni confirm kitu. Moja tu daktari. Mimi nimekorogeka.
Sawa.
Nimekorogeka mahali na mimi napenda kuweka mambo clear clear. Mama Shee, nimeambiwa wewe ndio Mama Shee. Nimeenda wapi? Unajua huyu mtu huyu ako hapa, inasemekana huyu ni mama ya Shee. Huyu ako hapa katikati. Huyu.
Huyo watu alikuwa mlezi tu wake.
So unamjua.
Mm.
Haya. Kuna kitu kingine nataka uniangalilie. Unajua huyu? Sasa niweke sauti kwanza Usikie. Kuna mtu hapa ameongea na machungu kama mtu analia. Kwani nimekataa kuplay? Huyu huyu.
Ungejua kenye nimefanya hata ungeenda, hata
Unajua huyu msichana?
Huyu ni Shiro.
ningekufanyia hivi, hebu jiweke kwa viatu zangu.
Ni Shi.
Siwezi toshea.
Ni mtoto wangu.
So ni yeye.
Huwezi toshea toothpick.
Ongea na madharau bro, si fiti.
Huwezi jua.
Siwezi toshea viatu zako shwari walai.
Huwezi jua.
Haya. Bado tujamalizana. Kuna mwingine. Mimi najua nataka tu kuconfirm eh. Mimi hata sina ubaya. Nikishamaliza kuconfirm, wacha kuangalia simu ya wenyewe. Wewe jifanye vitu zako. Unataka kuangalia, wewe jikune roho safi.
Mpaka nione, kwani nataki nikiona.
Utaona nini?
Si niko hapa karibu nao, mpaka nione bana. Naweza muonyesha vitu zako hapa. Mpaka nione kila kitu. Hata ikiwezekana rekodi kwanza.
Kwani unanitisha? Si mimi na hakuna kitu mbaya nafanya. Kuna huyu mwingine hapa.
Ungejua kazi yenye nimefanya, ungejua kazi.
Ngoja nisonge mbele.
Wewe vaa nguo kuja. Mimi nimenyamaza.
Kuna huyu. Huyu.
Ongea kidogo.
Huyu msichana unamjua huyu? Huyu huyu.
Mimi usiniguze.
Acha nisimamishe hizi. Huyu huyu. Huyu ni Shi na huyu unamjua?
Huyu ni sister ya Shi.
Wow. So watu wangu,
Kuna mahali sijaelewa. Mama mlezi. Oh, au unaishi na wao?
Nilikuwa naishi nao, lakini sasa Shi alikuja akapata kazi akaenda Saudi.
Oh.
So mama Shi, mimi kuna kitu nataka kuelewa. Ni mimi ndio niko na mambo yake, ndio niko na kesi yake. Na daktari ako hapa ili kumsaidia. Kwanza inasemekana sijui vitu zimepotea, sijui pesa iko wapi, na ni hawa watu wawili. Hawa ndio walikula. Mimi naongea ukweli
Tu.
Nyinyi wawili ndio mlikula pesa ya wenyewe.
Uliona pale akinitumia.
Eh?
Alikuwa anatumia huyo, si mimi. So usiniulize kwa hivi.
Okay. Huyu alikuwa anatumiwa pesa na mtoto wako.
Exactly.
Alafu anatumia huyu. Wanakula pamoja. Mtoto wako alirudi akanipigia simu. Niambia HK nisaidie. Nataka nijue kama mpenzi wangu ananipenda, nataka kuoana na yeye. Mpenzi ni nani?
Ndio maana hapo ananitumia pesa.
Alikuwa anatumia huyu.
Nikimpigia simu ananiambia pesa bado hajalipwa
Ala.
Yeah.
kila wakati.
Sasa 1,000 inaweza fanya simtumie mamake.
Alikuwa anakutumia shilingi 1000.
Sasa 1,000 inaweza fanya hiyo mshahara ingine yote ishie hapo na 1,000, si ndio?
Alikuwa anakupea 1000.
Ah, yeah. Si nishasema. Tuseme sasa umetumiwa 1,000. Hiyo ingine imeenda wapi?
Sio tuseme, wewe ulikuwa unatumia pesa ngapi?
Ah. Si nishasema tayari. Aya.
Na kama mbona huko unatumiwa? Maji alikuwa ule huyo mwenye unasema mama mlezi alisema alikuwa anatumiwa 2K in a month. Mbona wewe uko unatumia?
Alikuwa anashinda nampigia simu namuuliza, namwambia nitumie kitu kidogo, ananiambia kila saa hajalipwa. Hajalipwa kila saa.
So
Mkora, mkora. Msapoti sasa huyo shi.
si alikuwa anakutumia wewe?
Sasa 1,000 inafanya kazi gani?
Daktari ako hapa. Unajua sitaki kufika kwa daktari kwa sababu mimi nataka nakuhurumia bwana. Ongea tu vizuri.
Mimi usinihurumia. Unanihurumia nini?
Kwa hivyo ninyi ndio mlikuwa mnakula pesa ya mtoto wangu.
Ni hawa. Kwanza huyu.
Si hujasikia huyo mama sijui kwani nimesikia sijui nimesikia mama.
Nyinyi ndio mlikuwa mnakula pesa. Nikimpigia simu ananiambia pesa bado hajalipwa kila wakati.
Huyu asalimiwe. Ah, wewe pesa ya wenyewe. Daktari.
Wewe kwani sasa tena daktari wa nini? Kila saa ni mimi daktari.
Sasa unasema alikupea 1000 1000 peke yake mkajenga ile nyumba.
Sasa nyumba inajengwa aje na elfu?
Ama unafikiria tujui?
Kwani mimi sina kazi? Unajua kwanza
Daktari, hiyo mali inafaa itoke ya Shiro.
Itatoka.
Daktari, mimi kuna kitu ananichanganya. Huyu kijana.
Tayari, tayari.
Eh?
Tayari.
Nini tayari?
Daktari.
Ah, daktari uachana na huyu. Anasema atakuwa anapewa shilingi 1000. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni uongo. Pesa ambayo alikuwa anapatiwa ni 1,500 na Shi, na alikuwa anamtumia
1500 ya Saudia.
ya Saudia.
Guys, 1500 rial. Hiyo si ni mshahara yote.
Sijui.
Ai, saidia simu yako tena, naomba. Takusumbua tu leo. Mimi najua napenda kuconfirm vitu, nitolee nini lock.
Ah.
Si unitolee lock, nataka ndio nishindwe kutumia.
Siko sawa.
Sawa, asante. Guys. Sasa kuna kitu hapa inanikoroga. Shia alikuwa anasema
Mimi najua kufanya mahesabu bwana. Unataka kufanya ama?
si utoe yako. Mimi sina shida na wewe. Mimi naenda kufanyia watu wangu waone.
Ila mimi najua unaweza wadanganya, unajua sikujui vizuri bado. Anasema ngapi?
Saudia mnatumia Saudia rial.
Yeah.
Rial. Amesema 1500.
Mm.
Ni mingi.
So 51,645.
Wewe na daktari wako.
Alikuwa anakutumia 1500 rial.
Wewe na daktari wako ni wa. Wewe uoni sasa hiyo ni uongo, wewe uoni.
Si uangalie kwa simu yako.
Mimi sina hiyo time but hata si yuko huko.
Rial sio euro. Kuna tofauti ya rial na euro.
Na kama alikuwa anatuma 15 riyals na alikuwa analipa 25.
Sasa
ukichange to Kenya si ni 51.
Hata mimi sielewi, unajua hii pesa ni kama iko times 2 ya pesa alikuwa anapata 24,000. Hiyo ni 697. So ni wazi hizi biashara zake by the way kuna kitu shika.
Haki hadi nawahurumia.
Asante.
Uoni hiyo ni uongo wewe. Pesa yote hiyo.
Daktari anadanganya.
Sasa uoni hiyo pesa ni mingi.
Daktari anadanganya.
Umeona pesa ngapi? Umeona ngapi ya Kenya?
51. So kumaanisha mshahara yake na pesa zake zingine.
51.
Kuna watu walisema sasa alikuwa anafanya nini huko daktari alikuwa anafanya kazi gani nyingine? Kaju pesa mimi aliniambia nakula 24K. Lakini umesema alikuwa anunua 51.
Alisema ako na online business, kitu kama hiyo.
Alisema sio online business. Unanisaidia ndio ukweli ndio daktari asikugonge.
Na kuna try kukukumbusha juu ukumbuki.
Baadaye kuna mahali alisema tukiwa kwa nyumba nikimuuliza kuhusu hizo pesa. Akasema yeye anakuanga na online business sijui nini. So yani mtu anafanya kazi bro, anafanya kazi zake, anafanya kazi ya nyumba, ya kuosha watu, kuosha sijui nini mzee. Alafu anakutumia pesa yote na bado uko na nguvu. Okay, hizo pesa ziko wapi basi?
Pesa yote.
Sisi daktari siku aliniambia kuhusu ile nyumba tukafika huko. Yeye akasema tena nyumba peke yake ndio pesa peke yake. Sasa sijui kama anadanganya ama kuna nyingine kando.
Kijana aongee kweli, ako na nyumba na ako na ingine kando. Na hizo mali kijana anafaa aongee ukweli juu nazijua ukweli pale hiyo mali iko.
Wow.
Hiyo maneno anakuwa anaongea, ingine ni ukweli, nusu ni ukweli, nusu ni uongo.
Naishiwa pawa. Mambo ya Julius ni mengi yanatusumbua.
Sasa ndio nataka sasa kusikiza.
Pawa pawa. Wewe mbona unatudanganya?
Mwadanganya aje?
Daktari amesema mambo uliongea nusu ni kweli, nusu ni uongo.
Kwa hiyo unamwamini sio?
Siwezi kosa kuamini daktari.
Ni kama unamwamini sana kuniliko.
Siwezi kosa kuamini daktari tu, unajua hivyo.
Mambo nimesikia mkisema kuna nyumba ingine kando na ile ile.
Tutaikujia. Mama Shee, mimi ndio naitwa HK. Kwa heshima yako nashukuru sana umefika hapa na daktari. Sijui mlitoana wapi, mimi nashukuru tu mmefika. Wewe unatufanya nini?
Naweza taka daktari
Mimi nakusikia, najua ni uchungu. Ukiona mtu anaongea alafu mzazi anaongea mpaka anashindwa kusema. Bro.
naweza taka tu wanirudishie mali ya Shee kabisa. Hiyo nyumba wanirudishie tu. Daktari afanye juu chini, hata kama ni kumpiga stroke ampige, ndio nirudishie hiyo nyumba ya Shee na hiyo mali.
Haya. Umesikia kabisa kitu amesema. Unataka adabu ama unataka kurudisha mali? Chagua moja. Ni kama nilikuwa nakubembeleza kwa sababu daktari alikuwa mbali. Daktari is here. Na baadaye watu wangu, daktari anaitwa Daktari Mwanga. Mwenye nitakuwa tu na yeye one on one tuongee kidogo 1 2 3 tusikie anasema nini. Lakini aliniahidi kitu moja. Niliongea pia kwa niaba ya Queen. Kwa Queen ni ule Demo Honest Show. Na alikuwa ameniambia, yani sasa alikuwa ameniambia pia yani ako na usaidizi anataka. Lakini daktari wake ni kama sijui
Mchezo.
daktari hawezi cheza mtu.
Yaani unatafuta watu wanacheza huko kwingine.
Kucheza wapi?
Si wanakucheza huko kwingine.
Kucheza ndio kufanya nini?
Uendelea.
Mimi hata simuelewi, wewe niwache. Sasa daktari bado atakuwa ndio anasaidia Queen. Daktari, kuna msichana anaitwa Queen. Anafanya hapa tu YouTube kama mimi na kuna channel inaitwa Honest Show. Alikuwa ameniomba sana juu wakati niliambia niko Mombasa, kwanza hata jana ndo alikuwa ananiuliza kwani kumeenda aje. So but nashukuru umefika. Tukitoka hapa nitakupitishia kwake.
Kwa hivyo wewe ni mtu wa madaktari, si ndio?
Eh? Mimi nilikuwa naongea bana, niache bana. Utamsaidia pia, anahitaji usaidizi. Naomba kwa heshima yako.
Nitamsaidia.
Asante.
Asante, nitamsaidia.
Asante. So watu wangu, mimi nataka tuachie kwanza hapo. Nipee huyu jamaa nafasi. Nakupea nafasi dakika 2 kutoka saa hii. Ukuwa umetamka hiyo vitu tunazitaka. Daktari ashafika. Yaani mimi najua daktari anafanyanga nini. Hapendi kuongea sana.
Tishia ama wanitishia ati anafanyanga nini?
Nitamwadhibu.
Mimi sikutishii.
Warudishe hiyo mali.
Ya Shee.
Umesikia mama na huyu ni mamako bwana. Huyu ni mamako ama unamuona kama anakaa nini hapo? Mtoto wenu mdogo.
Wewe ndo umesema.
Aya, huyu ni nani?
Ushasema.
Wewe nani?
Mama Shee.
Si mama yako?
Mama Shee wewe, si amesema Mama Shee. Umesikia amesema mamangu? Umemsikia?
Acha kiburi bro.
Si kiburi, si ni ukweli. Haya.
Vitu za wenyewe basi urudishe. Si tumemalizana? Niliwaomba kazi mkaninyima. So mrudishe vitu za wenyewe.
Au kutoomba ulimwomba yule. Nani ajui?
Kazi yenye mliniahidi utanipea lini? Unipee kazi nitakupeleka polepole.
So ambia daktari yako, ambia daktari akusaidie
Usiponipea kazi,
Hai, kama ni hivyo acha ikae.
upate hiyo kazi.
Unaomba kazi ama unaomba na kiburi?
so mnipei kazi.
Kina nani?
Watu wangu wanafikiria mimi nilikuwa naomba kazi. Mimi sikuwa naomba kazi by the way. Nilikuwa tu, wacha sasa niwaambie ukweli kitu kilikuwa inafanyika.
Ulikuwa unataka kucheza, ulikuwa unataka kucheza.
Wacha niwaambie kitu kilikuwa inafanyika jana. Mimi nilikuwa nataka tu yani kuwavuta karibu, muongee maneno yote, lakini I came in a good way. Tuongee na nyinyi in a good will. Museme hii iko huku, hii iko huku. Mkajifanya ati ni nyumba peke yake ndio iko sijui nini. Kuna mtu hapa aliona kama mimi niko side moja. Mimi siko side moja. Ilikuwa ni my own trick. Kuwavuta karibu, daktari alikuwa bado hajafika. I wanted to talk to them. Ndio at least wafanye kwa wema, warudishe kila kitu nafaa. Wakaniona mimi ni fala, nikajaribu kuwa befriend, mkakataa. So as at now, kila mtu abebe mzigo wake. Mali mtarudisha, mpende msipende. Mama Shee lazima atapata vitu za mtoto wake. Hakuwa anapata. Imagine, chukulia mfano wewe sasa, usinijibu. Sikiza tu kwanza.
Lakini makosa ni ya nani?
Makosa. Makosa ni ya huyu na yeye na Shee.
Eh,
Walipendana, alafu mwingine akadanganya mwingine akili, akaanza kumtumia pesa.
Oh, hujasikia love is blind?
Vitu zako zenye uko nazo, eh? Love is?
Hujasikia love is blind?
Love is blind. So nyinyi mlikuwa blind.
Ah ah, wow.
Wow.
Mbona hakuwa anatumia mzazi wake surely?
Yes,
Sasa hata wewe unaweza fanya kazi ukakosa kumtumia mzazi wako. Unaona?
Si mzazi ndio huyu.
Huwezi kumbuka mamako.
Ah, swali.
Mimi sijui.
Oh.
Hujui, so huwezi tumia mamako pesa.
Mimi siwezi kosa kutuma.
Aha.
Sasa si unaona.
Kwa hivyo nani sasa?
Kwa hivyo muadhibu Shee, si
Eh.
Tuadhibu Shee kwa sababu huyu ndiye alimdanganya.
na Shee na huyu. Shee na huyu.
Mimi nilidanganya. Alikuwa anatuma yeye. Mdanganya wapi?
Au alikuwa anatuma mwenyewe.
Mbona unasema nilimdanganya? Kwani tulikuwa tuko pamoja nikimdanganya yani? Yaani nakushangaa.
Watu wangu, unajua ukiona mtu analeta ubishi, hata usibishane naye. Achana naye tu. Ili nakuhakikisha kitu moja bro, utanibeg.
Bro, nilikwambia aje na majina zako za bro bro hapo.
Utaki nikuite bro.
Ah ah, kwani unijui?
Siwezi hata kuita bro.
Hapo sasa.
Utaniambia nitulie na mimi sitaki kutulia. Watu wangu nawapenda sana daktari Zizi. Daktari naomba sana hata kesho ukuje, bado nakuhitaji.
Sawa, nitakuja.
Naomba sana.
Mali itarudishwa.
Fungusa tumuone.
Eh?
Unaweza fungusa tumuone.
Si ndio muulize.
Unaweza toa hiyo tukuone.
Ama wewe uitwe.
Eh, kutoa hiyo si hapana, nataka yeye mwenyewe ajitoe.
Kwani unaona alikuwa mjinga akikuja hivyo?
Sasa unaona unaonyeka vitu kwa mdomo.
Ah, lakini sasa usi ndio umuulize ukakaribu neno unaniuliza mimi. Watu wangu, tupatane kesho. Nitakutafuta. Naenda kukaa na daktari kando tuongee mawili matatu.
Usimwende hata saa hii.
Huyu jamaa na kiburi watu wangu. Imagine.
Si kiburi. Sasa si unataka ninyamaze ukiongea, basi nimekujibu tu vizuri.
Ama pangana na mama Shee mwambie venye unampea vitu kwa upole kabla daktari aingilie.
Sasa wewe ndio ulimleta.
Ujue daktari hakuwa fala akimleta.
Wewe ndio ulimleta. Aha, sasa mbona nipangane na yeye na hata sikujua kama atakuja. Unajua ingekuwa ni kitu ningekuwa najua, tungepanga ingekuwa unasema hivyo. Lakini sasa unasikia vile unasema tupangane na mimi hata sikujua. Hata nashangaa vitu gani zenye nampea. Na mlimpea last time huyo nani? Nilisikia mlimpea hata sikuona.
Kitu tulienda nayo ni pesa na ukatudanganya ile nyumba sijui vizuri. Sijui tulidanganya mtu ambaye uko, lakini daktari yako hapo.
Si mlipewa pesa?
Nataka tuniulize swali ya mwisho kwanza.
Hata kwanza sijui ilikuwa pesa. Si hata sijui sielewi hadi juu nilikuwa niko huko ndani kwanza.
Watu wangu nawapenda sana, nyie ni watu wa nguvu, watu wa power. Kijana ako na kiburi, lakini iko siku aliye juu mngoje chini. Uongo. Aliye juu mfuate juu, uende udeal naye huko juu. So nakufuata huko juu. Nawapenda sana watu wangu. Thank you so much for tuning in. Jamaa anacheka tu, ajui kitu iko mbele yake.
Sasa mbona unataka nilie nini? Unataka nilie?
Much love. This is HK. Ananiuliza kama anataka alie, atalia tu. Nyuma ya kamera ni Queen wa Honest Show. Make sure unapitia Honest Show. Nawapenda sana.